Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Hongera kwa mara nyingine tena, unafanya vizuri mbele ya Kibwana Shomari. Siri ni nini hasa safari hii ukiwa umebadilisha pia kocha?
Siri ni kujua tu kuitengeneza timu yangu na kujua kuchagua wachezaji gani wazuri, na katika msimu husika najua naenda kucheza na mtu gani. Kwa hiyo ninachoshukuru pia hata wale ambao tunaomba kusupport wanakuja kusupport na wanajitoa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupewa mkwaju wa penalty kwa ajili ya kwenda kusawazisha then mwanze upya? Tunafahamu historia yako kukosa penalty.
Ilikuwa ngumu kiasi fulani, lakini timu si yangu bwana, hata nikikosa hakuna kulaumu. Kwa hiyo nikachukulia kawaida tu ya.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Ushindani, lakini pia ongezeko la baadhi ya wachezaji, support ya Edo Kumwembe na Haji Manara safari hii.
Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu Kibwana naye alikuwa na timu nzuri katika msimu huu tofauti na msimu uliopita, na ndio maana ameweza kuleta upinzani uliokuwa bora. Lakini pia ni washukuru Haji Manara, Edo Kumwembe ni watu ambao wamekuwa support sio leo tu, toka nyuma huko. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana vijana wao na tunaendelea kuwaombea waendelee kuwepo ili waendelee kusupport tuweze kufikia pale ambapo sisi tunapahitaji.
Msimu huu goli sita zimegoma kama msimu uliopita. Changamoto imekuwa nini hasa?
Kwa maana nimesema pale kwamba msimu huu amejitahidi at least kuchagua timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo ninachomwomba hata msimu ujao akae awaze achague tena timu iliyokuwa nzuri, aje alete upinzani tuweze kushindana.
Nani ulikuwa na hofu naye kwenye kupiga penalti dakika hizi za mwisho?
Mimi katika timu yangu nilikuwa sina na wasiwasi na mtu yoyote, wote mafundi. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika na kile ambacho anakwenda kukifanya.
James Tupatupa ni kocha wa namna gani, lakini pia burudani anayotoa?
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amekuja sasa hivi anafanya vizuri na ni mtu ambaye anaweza kutia hamasa. Kwa hiyo mimi niliangalia vingi kutoka kwake. Niliona ni mtu ambaye ana ushawishi na ndio maana kumchagua awe kocha wangu, na nashukuru nilipoweka ombi langu aliweza kulikubali na kuweza kuungana na mimi.
Una lipi la kumwambia Kibwana Shomari baada ya kushindwa kutamba kwa mara ya pili mfululizo?
Kikubwa ajipange vizuri katika msimu unaokuja, aweze kujiandaa, atengeneze timu nzuri kama msimu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.